Swag imetii imepandishwa ndege. Zoom, zoom, zoom. Na kashikisho tadhani ni veve. MCSK wanahitaji mateke. Ndakuja kwa ofisi ndo bakishe ndedhe. Deni huko matako. Wasanii ndo mumeamua mutese. Kwenda pesa zetu mulete. Kwenda. Minda
Excuse me, wewe unaitwa Moeba?
Hapa ni Moeba Sounds, niwasaidiaje?
Sisi ni maafisa.
Ala, maafisa wa polisi siku hizi wanavaa kama wase wa nduthi.
Sisi ni maafisa wa KRA.
Eh, hii ni demand letter, unasikia? Haujakuwa ukilipa tax zako. Chukua, jiangalilie mwenyewe. If you don't respond to this letter in 48 hours, we are sending you auctioneers, unasikia? Hizi vitu zenyu mmeweka hapa, sijui microphone, sijui laptop, tunachukua hizo zote.
Boss, haujakuwa ukilipa income tax, haulipi outcome tax, kuna COVID tax, kuna China tax, hata digital tax mpya haujaanza kulipa.
Ebu ngojea, hii tax ingine ni gani inaitwa digital?
Tumeongeza taxes. Hii mambo ya mtandao saa hii lazima mlipie. Si nyinyi wasanii mmekuwa mnapata pesa kwa mtandao? Wewe before COVID ulikuwa mnaona hivyo, mnaona saa hii na hiyo kitambi.
Nyinyi watu wa tax mko na maneno. Kunaona pia ni makosa. Ebu acha niulize, what is the government offering ndio wachukue hizi taxes zote? Wewe ukiangalia hii serikali yenyu inapeana services.
Ah, okay, buda. Mimi si mtu wa kuspend tax, mimi ni mtu wa kucollect tax, unasikia?
Ngoja, mnasema ati digital tax ni ya internet. Kuna barabara yenyu kwa internet?
Wewe ndo unajuanga mambo kwa internet, kuna barabara tumeunda?
Siko sure kama walitengeneza barabara huko, lakini achana huyu jamaa. Boss, lazima uelewe kitu moja. Serikali inakuwa innovative kutafuta njia ya ku-earn ndio iweze kusustain hii economy. Unasikia?
Muweze kusustain ama muweze kulipa madeni. Mi uliniona China nikienda kukopa deni ya mtu?
Sasa ningekuona aje na mimi mwenyewe sikuwa huko.
We madam, unajua mahali World Bank iko?
Hapana.
Hata mi sijui. Alafu hiyo serikali yenyu kwa nini inataka mi nilipe madeni zenye sikuulizwa kabla zichukuliwe? We unajua vile wasanii tumeteseka na hii COVID. Mi unajua hata bibi aliishia.
Lakini si unajua kuna mahali bibi kwenda na tax zinaingiliana? Pole.
Asante. Seriously lakini, mbona tukikuwa creative kidogo tuweze kuepa mashida, mnazidi kutuletea mashida zingine.
Sisi tumetumwa tu tulete barua. Hiyo mambo ingine utauliza serikali.
Hii barua ya serikali ni ya upuzi.
Ala, unararua barua ya serikali?
Unajua hao wamerarua maisha yangu miaka ngapi? Sasa fanyeni hivi, nataka niwatume kwa hiyo serikali yenu. Nataka hata mimi pia niwaandikie serikali barua. Dear government, nina maswali kibao.
Hii barua mimi sipeleki hata ukiandika, unasikia?
Ama tumpelekee tu. Unajua hata mimi hizi maswali nimekuwa nazo.
Sasa utapelekea nani?
Kama mnaweza pewa barua mniletee hapa hivi, mtachukua barua hapa muwapelekee huko. Dear government, this is my demand letter. Ndio heshima.
Huyu jamaa ni either ako right ama ni shida za mental health. Na sana sana ni mental health sababu wasanii wameteseka sana this time.
Unataka taxes na uleti services.
Sasa hii kichwa inataka kuruka.
Unani tax na mimi nikikutask na vile unatumia hiyo tax unaleta mahoax.
Wewe tutoke, wewe tutoke.
Unakopa nilipe, unafanya nikope nikulipe, ndio ulipe, halafu una Ala, kwani wameenda?
Kwenda. Kwenda.